Jamani, mbona mnanifanyia makusudi eh? Huo mkopo mnanipa lini? Tangu nianze kuwaomba huo mkopo mpaka leo natimia mwaka mzima jamani, kweli? Hivi ndio watu wanavogawa mikopo kweli hivyo jamani? Mimi huo mkopo nina shida nao, ndio maana mtu akisema ana shida basi msikilizeni. Kama mnanipa nipe, kama haiwezekani mnaniambia tu haiwezekani nikakope kwengine. Sio na kuwa mkali kwa sababu muda unaenda alafu chamana sikioni mimi. Lini sasa? Aya. Jamani. Hivyo tu nilikuwa nagawa mikopo kweli, watu wangekopa kweli mikopo yenyewe jamani hivi.
Mama, naumwa njaa.
Kwa kama unamuonyesha yangu usaidieje? Aya, naomba tupambane na hali yetu mpaka atakapotoa mkopo wao basi, maana mimi sina msaada mwingine. Subiri tu atoe mkopo basi ndio kile kitu kitakaa sawa.
Mama, mama, mama.
Asma, utakuja kuniua mwanangu nini?
Mama, Mungu ni mwema.
Kuna nini?
Kilio chako cha muda mrefu amekisikia.
Na mdomo wako unavurunka. Haya, kilio gani?
Mama, wala usipate shida. Nifate. Ndio utajua mimi ni jembe.
Haya, nikufuatia wapi Asma?
We, twende.
Asma unaniinua hapa.
Twende.
Atangulia, wewe ndio unapajua. Asma, Asma.
Twende.
Twende. Asma narudia tena.
Twende jamani, nini?
Twende. Hivi kwa kutembea Asma wewe.
Twende, kama utaki nyumbani. Aya mama. Mateso kwisha. Tangu asubuhi mamangu naamika mkopo mkopo. Nikasema ya nini mi? Yaani mamangu ateseke. Mkopo huu hapo.
Hivi Asma, ushai kupigwa ukavunjwa miguu wewe?
Jamani. Kisa nini tena?
Hivi Asma, kunitoa nyumbani kote kule mpaka hapa unakuja kunionyesha makopo. Nimekwama na shida ya makopo ya maji mimi.
Mama, wewe ndio uko naamika asubuhi mkopo mkopo. Nimekuletea mamangu mkopo angalau mkubwa. Uje nimepata tabu kutafuta mkopo.
Hivi Asma unijue? Subiri. Kwa nini unanisumbua?
Mama!
Kwa nini unanisumbua nakuuliza?
Mama!
Jamani, kuna nini tena hapa? Dada. Nini tatizo?
Yaani huyu mtoto nilikuwa nimekaa mwenyewe na mawazo yangu. Umenielewa kakaangu? Nina mawazo yangu mwenyewe nawaza mikopo, watu wa mikopo tangu niwaombe huo mkopo wao. Unaenda mwaka hujanipa hata shilingi 100.
Ndio.
Sasa mwenyewe nikaa najisemesha, bibi Usa akananisikiliza.
Ndio.
Ananiambia mama usijali, twende. Mimi wapi wewe nifate. Namfuata na kuja kunionyesha mkopo huu. Huu ndo mkopo nilikuwa naomba kwenye simu.
Ah, jamani wewe.
Hivi mtoto kama unamfanyaje?
Awe baba beza kibiriti. Eh? Huu ndo mkopo sasa uko unautafuta wewe.
Yaani nao usinichanganye, nitakubalaza ile irude wewe.
Tulia kwanza, tupa kwanza rungu hili mama. Huyu ni mtoto huyu jamani, haelewi kitu.
Hebu acha.
Wewe alipojua mkopo, aliposikia mkopo mkopo, akaja huu ndo mkopo wenyewe.
Mimi ananitia hasira.
Achana na masuala ya hasira, hasira, hasara. Utakuja kupiga hapa bure huyu mwisho siku muue mtoto huyu. Alafu huyu mtoto wa serikali sio mtoto wako, sawa? Na mtoto wakati mwingine uwe na akili. Huo mkopo sio mkopo huo, ni mtoto mkopo mwenye ni hela ndio mkopo wenyewe huo unazungumziwa hapo.
Sasa mimi sijajua kama mkopo ni hela.
Ndio sio na harakia vitu ambavyo vijui.
Lugha gongana. Unataka kumuua sasa? Haya muue sasa. Ah, muue sasa, unachotaka kuzamilia muue. Kama umekosa mkopo na mtoto pia umkose.
Yaani leo wewe una bahati kaka leo kaja. Yaani leo ningekukata miguu afu ningekuchemsha nikanywa supu, mshenzi mkubwa wewe.
Jamani, hao ni watoto hao, na mtoto siku nyingine ukipata jambo unauliza kwa makini kwanza. Sio unakuja tu unapokea utakuja kuwatia watoto wako pressure mwisho siku waje kufa hapo uishi yatima.
Mwenyewe na stress zangu nimeomba mkopo na gani afu ole wako niambie njaa inakuuma, nitakavyo kukungunta wewe.
Liangalie vile.
Unanijua na Yesu umenisahau wewe. Unajua anapokupiga gana na ule waya umeme. Sasa na Yesu umenisahau. Unashangaa nini? Hemalingi salinga Kihindi. Shenzi mkubwa wewe.
Tulia tulia. Mtoto. Haya, unaweza ukaenda nyumbani niongee na mama, sawa eh? Mimi nishakutetea hapo, ungepigwa leo wewe. Yaani ungenyanyuliwa leo mitama mingi hiyo wewe. Hebu nenda nyumbani bwana. Ngoja niongee mama yako, sawa?
Na mkopo wako ondoka nao.
Mkopo
Nao.
Baba utamuua bwana.
Nenda, nenda.
Nenda wewe, nenda nyumbani jue. Mama yako ana hasira sasa hivi, nenda nyumbani mimi niongee na mama yako.
Asma mwacha nani?
Ah, ngoja bwana, mwache. Ah. Hey. Ah.
Ehe, nini na wewe unasemaje?
Sasa unajua tena. Unajua nini? Nilikuwa kule baada ya kufuatilia mambo yetu ya mikopo nini, mwisho wa siku ndio nikaona kwamba na mimi sasa nije tuongee vizuri. Mkopo nimepata nani? Mama sema mkopo nimepata.
We usiniambie.
Kuna mzee anatoa mikopo kuanzia milioni afu anakuja kulipa riba fupi sana, ndogo mno.
We.
Lakini sasa unajua mama asema wewe una mume. Ndio ukipata mkopo unajua watakuwa mwanaume ni kichwa cha familia.
Mume sina kweli.
Kwa unapopata mkopo inabidi uwe na mtu ambaye anaweza kucontrol zile mali.
Jamani, shida zangu zishaisha.
Ah, shida zako zimeisha. Kwa sasa nikawa nimewaza akilini nikasema, kwa sababu mama Asma hana mume na mimi sina mke. Kwa akilini mwangu kabisa nikasema hii mikopo tunaweza tukapata tukafanya vitu vikubwa. Yaani tukashirikiana.
Hivyo unaongea nini wewe?
Sababu umeniangalia vibaya. Yaani sina maana mbaya. Sina maana mbaya kusema kwamba eti na maana ile mbaya nitakudhulumu mikopo yako, hapana. Kila mtu anapata mikopo yake. Kwamba mkopo unaanza kuanzia milioni. Umeona? Kwamba ukichukua mkopo moja milioni na mimi milioni na kwa milioni ngapi? Milioni 2 tunafanya biashara. Au unasemaje?
Alokuambia mimi na shida ya mume na?
Sasa
Alokuambia mimi nataka mwanamume nani?
tunakuwa partner. Tunakuwa partner nani? Hivi tunakuwa partner, tunajenga kitu kimoja, familia. Ndio mikopo inapatikana hivyo. Na mimi naomba kama nimtafute mwenzangu.
Yaani tena yani na matatizo unataka kuongeza matatizo mengine. Hivi una akili timamu wewe?
Eh? Sasa sio matatizo kwamba ni kitendo cha kuelewana tu tunaenda kuchukua mkopo kwa sababu unaomba wawili wawili tunapata mkopo. Wawili wawili.
Wewe kama umepokewa mkopo milioni 1, naomba unisaidie 500,000, 500,000 baki nayo. Nikishapewa huo mkopo nitakaopewa huo na kurudisha 500,000 yako. Masuala ya mahusiano weka pembeni, sina shida ya mwanamume, umenielewa?
Sasa unajua ubishi wako utakuja kupeleka pabaya sana. Kwa sababu kitendo cha kwenda wawili wawili tu pale, wawili wawili. Mnapata mkopo wenu mnarudi kwa sababu ni wawili wawili tu pale. Mama Asha yule pale, kaenda mwenzake Fatuma amepata mkopo. Unaona? Juma kaenda na mwenzake Aisha amepata mkopo. Mimi nikaona sasa mwenzangu ni nani? Eh? Nielewe tu tukachukua mkopo.
Asa mwenzangu ulizana na yeye, sikia mtu kazaa tumbo la mamake.
Jamani,
Mimi sina shida ya mwanamume. Kama hiyo utanisaidia, utanisaidia. Ikitoka huo mkopo wangu nitakupa, kama utanisaidia shika 50 zako, nishike 50 zangu. Sina shida ya mwanamume, si unanielewa?
sasa kwa ujeuri wako huo utakufa maskini. Na mimi nishakwambia mkopo, utachukua mkopo ndio huo ambao utakuwa dumu nao milele. Huo ndio mkopo mama. Umenikataa mimi? Umenikataa eh? Huu ndio mkopo.
Hebu naomba uondoke. Naomba uondoke.
Usinitishe. Subiri, subiri.
Ondoka, ondoka, ondoka. Naomba usiniharibie siku. Naomba uondoke. Nina matatizo yangu. Naomba uondoke. Kiustaarabu.